Thank you so much, Fred. Good morning to you. And today I'm privileged to have some of the petitioners. In this case, I have Madam Assumpta, that was petitioner number 3, and Mr. Ngatia, petitioner number 2 in this case, which tried to reinstate Gachagua's position as the deputy president. Good morning, Madam Assumpta. Tukianza na wewe moja kwa moja, pengine what does it mean for this court decision? Does it mean that you guys did not provide sufficient evidence to make Gachagua still remain as the deputy president?
Kwa majina naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, petitioner nambari 3 katika hii kesi ya Honorable Rigathi Gachagua. Mimi as a petitioner nasema ya kwamba si ya kwamba hatukutoa mambo ya kuridhisha koti, lakini ilionekana wazi siku ya jana kwa majaji wale ambao walikuwa wanaamua hii kesi, hata body language peke yake ilikuwa ni dhihirisho tosha ya kwamba walikuwa wanahofia kutoa uamuzi, na pia ni kana kwamba walikuwa wanafanyia mtu kazi. Niseme ya kwamba sisi hata Wakenya peke yao walishasema ya kwamba public participation was not right, na pia majudges walisema the same thing, na pia the bench of the three judges walisema hawakuwa wanafaa kufanya hiyo kazi ya kung'atua Gachagua.
Sababu ambazo mlitoa wanasema kuwa zilikuwa zimezingatia sana ama zimezingatiwa kisiasa. Mnadhani kama mliweza kutoa sababu za kutosha?
Tuliweza kutoa kwa sababu kama vile nilikuwa namalizia kusema the bench of the three judges, sisi kama petitioners tulikuwa tunasema ya kwamba hawakustahili ama hawakukuwa wametoshea kumng'atua Gachagua, and the court said the same, hawakukuwa wanatoshea kumng'atua Gachagua, but the court went ahead na ikasema the same, alafu ika overturn. So me as a petitioner sijaridhika na sijawachia hapo. I want to join wakili Ndegwa Njiru na wakili Gacheri vile walisema tunaendelea na hii kesi na tunaenda hatua hiyo nyingine. Hata mimi as a petitioner I join them. Tutaendelea mbele na niseme ya kwamba Kenya sasa imenidhihirisha wazi ya kwamba mahakama ya Kenya haiwezi kusimamia mtu yeyote, hata haiwezi kusimamia hata maiti, kwa sababu they are serving a particular person na wanaserve si mwingine, President Ruto.
Asante, ni madai tu hayo. Mr. Ngatia, you are the petitioner number 2. What does this impeachment reinstatement mean to Rigathi Gachagua's future in Kenya's politics?
The future of Rigathi is very bright. And it's unfortunate that they would think that they can dim Rigathi Gachagua's future. Rigathi Gachagua, in his status, is the only person acknowledged by the courts that he could actually stand and defend his position, from the beginning to the end, verbatim. He would actually say it without reference to any book. So he is actually an individual who for sure has a bright future ahead. But that said, on matters arising from yesterday's ruling, it is saddening to actually see that the court of law, a court that we all believe in and wanted to see it make a ruling, failed to really do the rightful thing yesterday. I am actually reminded of Chief Justice Maraga. And a court's responsibility is not necessarily to develop a law. It is actually to make it clear to the Kenyans. And when there was a controversy about an election in 2017, which was extremely controversial, we saw a judge in Maraga who stood clear and said the process was flawed. And he actually asked that the process must be repeated.
What should we expect as you guys move to the Court of Appeal?
I mean, ipo siku inakuja ndugu. I'm telling you, the Court of Appeal, if it stands by the rule of law, I'm telling you, Gachagua will have his day in office. He will laugh again. Because it was very clear that they all agreed that there are a number of things that Gachagua was denied, and they were rightfully his, and they denied him. But very unfortunate that you say one thing on one side and then say the other thing on the other side. And this is the same court. Let me remind you, earlier before, the reason as to why Gachagua was impeached is because the court itself had agreed and said that they can overturn even the impeachment after anything, even if it's impeached. But now yesterday, if you listen very cleanly, they actually said that an impeachment is final. So now the court on one side says that they can overturn, and then finally they say we can't, it is final.
So this is a court that is actually reading from the same book, the Constitution, but translating two different, giving two different decisions.
Thank you so much.
Very unfortunate.
Thank you so much. Thank you so much. Lastly, in a minute, kindly, to the opposition. Hii inamaanisha nini kwa muungano wa upinzani? Gachagua alikuwa ametangaza kuwa atawania urais kupitia kiti cha DCP. Mpaka sasa Gachagua, baada ya uamuzi huu wa jana, ni kuwa hawezi kushikilia nafasi yoyote ya ofisi ama ya kiserikali. Maoni yako ni gani hasa kuhusiana na upinzani?
Jina langu ni Jimmy Wakakafo, mimi ni one of the petitioners, na niseme ya kwamba I'm very disappointed and of course all Kenyans are very disappointed after we saw yesterday witnessed a high court full of judges with absurdity and madness in interpretation of the law. Na niseme kwamba katika uamuzi wa jana, mimi haswa kwangu nilishangaa kuona koti ikisimama kusema ya kwamba public participation ambayo ilifanyika kwa Wakenya kuonyesha ya kwamba kama wanaridhika na uamuzi wa National Parliament na Senate haingeweza, walisema, walitetea wabunge kusema ya kwamba hawangeweza, wako na what do we call it, wako na right, wako na uwezo wa kuweza kuamua mambo mengine hata bila kuuliza wananchi.
Kwa opposition, tukienda kwa opposition, pengine hili linamaanisha nini kwa opposition na vile vile kwa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu?
Jana kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanahusika katika nini kesi hii. Mmoja ni William Ruto ambaye ni rais na mwingine ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was the loser kwa sababu sasa hawezi kusimama kiti chochote cha kisiasa, na kwa hivyo, lakini sio mwisho. Sio jana katika High Court sio mwisho. Tunatarajia ya kwamba sisi kama petitioners tunaenda Court of Appeal, na tunataka kutarajia kwamba kule Court of Appeal tutakutana na judges ambao wanaelewa sheria.
Kwa sekunde 10, upinzani utakuwa na nguvu zaidi ama utakuwa dhaifu baada ya kesi hii kuamuliwa?
Hatujaogopa, sisi tuko imara. Opposition tuko strong, tuko sawa, na hakuna mahali ambapo wasifikirie kuimpeach Gachagua kwamba wameimpeach opposition yote, hawajaimpeach wa Kenya ambao wanasema ni one term. Kwa hivyo sisi tuko strong.
Asante sana, asante sana. Fred, those are some of the petitioners you can just get to hear from their bitterness as a result of yesterday's court decision that was made at the Supreme Court. And without much ado, allow me to give it to Willie Dennis Njiru in Naivasha.